Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Siku ya jana zilitolewa tuzo za CAF, yani waliofanya vizuri kwa mwaka husika, yani mwaka huu 2022. Kwenye tuzo hizo zimeweza kuzingatia mambo mbalimbali, lakini moja ya jambo kubwa ni uwepo wa Pape Ousmane Sakho kwenye tuzo hizo, yani akiwa anagombania kuchukua goli bora la mwaka, na hakika ameweza kufanikiwa. Siku ya jana mshambuliaji wa klabu ya Simba Msenegal Pape Ousmane Sakho ameweza kushinda tuzo ya goli bora la mwaka 2022 barani Afrika katika tuzo za CAF, na tuzo hiyo alipokea moja kwa moja na nguli wa soka barani Afrika kutoka nchini Nigeria JJ Okocha, ndiye ambaye alimpatia tuzo hiyo ya goli bora. Lakini kwa upande wa Pape Ousmane Sakho aliweza kuwashinda Gabadinho Mhango ambaye alikuwepo pia mchezaji wa timu ya taifa ya Malawi, lakini pia alikuwepo na Motoroji kutoka ndani ya klabu ya Wydad Casablanca, lakini wote aliweza kuwashinda. Baada ya kuchukua tuzo hiyo, Pape Ousmane Sakho aliweza kuzungumza maneno haya kwa kusema kwamba asanteni wa Tanzania, asanteni mashabiki wa Simba, asanteni wachezaji wote, nimefurahi sana. Hayo yalikuwa ni maneno ya Pape Ousmane Sakho baada ya kushinda tuzo hiyo. Lakini kwa upande wa Pape Ousmane Sakho, ndiye mchezaji pekee katika historia ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuweza kushinda tuzo ya goli bora la Afrika nzima akiwa mchezaji wa Ligi Kuu. Lakini pia fahamu kuna tuzo ambazo ziliweza kutolewa. Mchezaji bora wa mwaka wa kiume wa ndani alichukua Mohad El Shenawy kutoka Misri, golikipa huyo Al Ahly. Lakini pia mchezaji bora wa mwaka wa kike alichukua Evelyn Badi, huku klabu bora ya mwaka ikichukua Wydad Casablanca. Lakini pia klabu bora ya mwaka kwa kike ilichukua Mamelodi Sundowns. Lakini pia upande wa kocha bora wa kiume alichukua Aliou Cisse kutoka Senegal, lakini pia kocha bora wa kike alichukua Desire Ellis wa timu ya taifa ya Afrika ya Kusini. Wakati huo timu ya taifa ya mwaka ya kiume ikiwa ni Senegal, huku mchezaji bora chipukizi akiwa Pape Matar Sarr. Wakati huo pia Sadio Mane akichukua tuzo ya uchezaji bora wa mwaka barani Afrika. Na hizo ndizo tuzo ambazo ziliweza kutolewa, lakini jambo kubwa ndani ya Tanzania ni Pape Ousmane Sakho kuweza kuchukua tuzo. Toa neno lolote baada ya Pape Ousmane Sakho kunyakua tuzo hiyo ya goli bora. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.